Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa pembe zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Kalima Story ameleta mjadala hapa. Ameamua kuleta mjadala kwa mashabiki zake waweze kujadili. Ameweza kuposti picha ya Harmonize na picha ya RUSHAYNA na anauliza, jamani, hivi kweli jinsi tunavyomuona RUSHAYNA alivyo, mdada fulani hivi mrembo, mdada fulani ambaye ana asili ya Kiarabu kutokea kule Shinyanga, na Konde Boy, mwamba mmoja ambaye anatokea kule Mtwara ndani ndani kule Chitoholi, wanaendana kuwa wapenzi au nyie mnaonaje? Au kutakuwa na kiki au ni anataka kumfanya kuwa video vixen huyu mwanamke ambaye anafosi kujulikana kwa kasi ya hali ya juu sana. Je, wanaendana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada huyu Kalima Story ameweza kuposti picha hizo mbili na akaamua kuleta huu mjadala kidogo kwa mashabiki zake muweze kushare. Je, hawa watu wanafaa kuwa wapenzi? Ameposti na kusema kwamba jamani, wanaendana kabisa RUSHAYNA na sio mzee. RUSHAYNA sio mzee, bado ni kijana. Mimi nataka nijue tu, je, wanaendana? Tuongee ukweli, kama chawa wa Konde Gang, Harmonize hapa mpaka sasa kashapita, ila tumweke ndani kabisa. Wahi kwenye app yangu muweze kupata issue yote kamili. Kwa mtazamo wenu, ni kweli Konde Boy na RUSHAYNA wanaendana kuwa mke na mme? Huyu hapa kaja akamwambia kwamba Kalima Story, sahau sahau, huyu mwanamke anapenda kiki na hakuna mahusiano hapo hata kidogo kati ya Harmonize pamoja na RUSHAYNA. Hicho kitu sahau na ufute kwenye akili yako, haiwezekani. Wasema tafasiri ya jina la huyo binti ni kadada kadogo kajinga kenye tabia chafu, RUSHAYNA. Wasema hapo hata mimi sasa naunga mkono kabisa, msalaba wake tutaubeba wote. Yaani sio yule bibi Kajala Masanja, ule msalaba ulikuwa ni wa Harmonize peke yake, lakini huu msalaba utakuwa ni wa Konde Gang nzima, yani wote na mashabiki zako tutakuwa tunaubeba huu msalaba. Hii mali ni safi kabisa Konde Boy, kama kweli umeamua kumchukua mwanamke tutaubeba huu msalaba. Wasema wote sema la Shtembo watapendezana kabisa. Wasema kama jamani, hata mweleweki, mara mnasifia Harmonize na Feza Kessy wanaendana, leo hii tena mmeshahamia kwa RUSHAYNA na Tembo. Jamani, hii nchi ni ngumu kweli kweli, hakuna mashabiki wa kweli, wengi wao tu ni wababaishaji. Leo mnasifia, kesho mnapondea. Yaani kikweli, ukiwa na mashabiki wa Bongo unajihesabu kabisa hauna watu. Wasema kiki tu hiyo, maana Manara timu Wasafi dada kaamua kumlusha roho, kuamua kwenda upande wa Konde Gang ili kumlusha, kwa sababu inajulikana Haji Manara ni timu Wasafi, so ameamua kutumia nafasi hii ili kumuumiza Haji Manara. Wasema mnaosema kiki sio kiki, tatizo hampendi watu wafurahie. Hiyo sio kiki, hawa watu wana mahusiano kabisa. Kama unataka kuamini wana mahusiano, basi njoo DM kwangu nikupe umbea wa kutosha. Wasema huo ni unafiki, nampenda RUSHAYNA ila kwa Konde Kapuyanga sema tu akachukue hela afu ageuze zake kushoto. Harmonize sio mwanaume wa kuwa naye. Wasema dada akakimbia kufanya threesomes. Wasema sikio la kufa alisikii dawa. Maskini anaona amempata Manara, kumbe anakashifika. Kila siku anazidi kuonekana ni mwanamke hamnazo. Wasema Harmonize katoka kwa Mnyamwezi kaingia kwa Mnyamwezi. Kajala alikuwa Mnyamwezi na huyu pia ni Mnyamwezi. Yaani Harmonize anapenda Wanyamwezi kweli kweli, anapenda Wasukuma. Anasema utaachwa tena hata miezi mitatu haitofika. Angekuwa labda mtu mwingine, sio Harmonize. Harmonize bado akili zake ni za bangi tu. Wasema Bongo bwana ndio nchi pekee inayosapoti ujinga. Rostam hawakukosea hii mistari kabisa. Waliongea kitu cha maana. Nchi pekee ambayo inasapoti mambo ya kijinga ni Tanzania. Wanaongea mambo, wanasapoti mambo ya kijinga siokuwa na maana kabisa. Unasema kwamba Lushikonde Boy kwenye ubora wao. Endeleeni baba, endeleeni kuenjoy kabisa. Sisi tupo nyuma yenu, tunafurahia pia. Mkianguka tutakuwa na nyie pia. Kwamba wakiachana tutakuwa nao, wakiendelea kuwa wote tutakuwa nao pia, lakini wao waendelee tu kuenjoy maisha. Sisi tupo pamoja na tupo nyuma yao. Wanasema kwamba lakini Kalima Story, huyu Harmonize si muoaji, labda kama anataka kumtumia tu mwanamke kwa kiki, lakini sio kwamba eti ana mpango wa kumuoa huyu dada, sidhani kabisa hicho kitu, mimi ninakataa. Sidhani kama ana mpango wa kumuoa huyu dada. Lakini hata mimi kwenye kuoa jamani, hicho ni kipengele kingine. Kwenye kuoa sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Kuoa ni swala jingine kabisa, labda kama ni kutumiana tu afu baadaye watakuja waachane. Sasa kwamba sawa sawa, Konde Boy for everybody, Konde Boy for everybody, anatuwakilisha vizuri sisi watu wa Mtwara. Kwa sababu Bongo bana ina mambo ya ajabu kweli kweli. Leo mnamsifia Harmonize yupo na RUSHAYNA, wakati wiki iliyopita mlikuwa mnamsifia Harmonize yupo, mlikuwa mnafurahia eti Harmonize yupo na yule dada Feza Kesi. Leo hii tena kachana Feza Kesi, mnaanza tena kusifia. Yaani kwa kweli wa Tanzania si tuwaweke kwenye kundi gani? Hamueleweki. Kwenye anachokitaka Harmonize kukifanya mnaunga mkono, mnasupport. Wasema kwamba karibu kwenye group letu. Okay, matangazo. Wasema kwamba Bongo bana, wasema kwamba lakini Kalima Story, hawa watu hata useme vipi, RUSHAYNA hawezi kuwa na Konde Boy. Sema anachokifanya sasa hivi ni kumuumiza Haji Manara ili kuaminisha kwamba amemove na yupo na mwanaume mwingine, lakini Konde Boy pia sidhani kama anaweza kumchukua huyu mwanamke. Labda mimi nahisi huyu mwanamke atakuwa anachukuliwa na Jembe ni Jembe, manager wa Harmonize, lakini sio Harmonize mwenyewe. Harmonize hana upepo wa kumchukua mwanamke, trust me, huyu mali ni ya Jembe ni Jembe. Kubali kataa, hii mali ni ya Jembe ni Jembe. Okay, huyu anaona hivyo kwamba huyu mwanamke atakuwa sio wa Harmonize, ila ni wa Jembe ni Jembe. Inawezekana pia kwa sababu pia Jembe ni Jembe nasikiaga sio haba, yuko vizuri sana. Napenda sana watoto kama hawa. Kwa hiyo alikuwa anamtamani kipindi ipo na Haji Manara mwanamke, na aliposikia wameachana ikabidi amchukue. Kwa hiyo kituo cha kwanza ni kumpeleka kwa Konde Boy, na akionekana yupo kwa Harmonize basi watu watatafasiri kwamba ni wa Harmonize, lakini kumbe anakuwa ni wa Jembe ni Jembe. Wasema kwamba mimi naunga mkono kama Harmonize ataamua kumuoa huyu mwanamke ni mzuri, na tutachanga hata pesa ya harusi tuko tayari kutoa ili mwanamke awe na Konde Boy. Namkubali sana, nampenda sana pia, na ni mzuri, anavutia sana. Haji Manara alichezea bahati, acha sisi tuitumie vizuri. Nadhani atakuwa amejifunza kitu Harmonize akimchukua mwanamke ni mrembo kwelikweli. Wasema Kalima Story, acha uongo, hakuna kitu kama hiko. Harmonize aweza akachukua mali safi kama hii, ashazoea magumegume yake Makina Kajala, lakini mwanamke asitegemee kumpata. Bwana, wewe sio una maoni gani? Wewe kwa mtandao cha mtandao, lakini kama una mara yako ya kwanza channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujifutia kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapatikana kila wakati. Ciao.